Unakuta mzazi kaeka utaratibu, anamtengenezea maadili mtoto wa kumpa shilingi 200 akatoe sadaka kanisani. 200. Huyo mzee unategemea katika uzee wake, katika ujana wake aje atoe milioni 1 sadaka? So kila kitu kinaanza katika misingi. Mimi ninavyokutazama hivi ni matokeo ya msingi ambao wazazi wako wewe waliweza kuweka. Mpenzi msikilizaji, unaendelea kutufuatilia. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu hapa YouTube. Matokeo ya kuonekana kwako ni kwa sababu ya kile ulichoweza kuwaza, na si kuwaza tu. Kama ni wazo, unajua kuna siku hapa ndugu yangu Thompson alishawahi kusema kwamba mtoto ni kama store. Store. Anavyozaliwa anakuwa ni empty store. Kwa kadri unavyoingiza, unavyofanya installation ya bidhaa au vitu ndani, ndo tunakuja kuona matokeo ya mtu kamili huko baadaye. Sasa kama mzazi atashindwa kuingiza vitu vingi kuliko watu wa nje watakao kuja kuingiza kwa mtoto wake, awe na hakika tu mtoto sio yule ambaye anategemeaje kuwa. Utakuwa umetengeneza kiumbe cha ajabu sana. Na sisi hatujahitaji katika hayo.